Of course ni Juni 13, amini Jumapili fulani ya Kinyamwezi kinoma noma kwenye kipaza naitwa Ibra Tank, na segment ambayo unaisikia kwa sasa ni ile updates ambazo unazipata moja kwa moja kutoka hapa BONGO Bongo 5 kama kao. Sasa michongo ni mingi kinoma noma. Bwana, kutoka 255 Tanzania hapa tunakutana na bibdada anaitwa Maua Sama, anasema kutoka kwenye kurasa wa Twitter na msanii Maua Sama ameandika release nitakayotoa itakuwa na nyimbo bora mwaka 2021. Turn your post notifications, au sio? Lakini mchongo ni kufahamisha tu kwamba ikumbuke kuwa ni miezi kama minne hivi tangu Maua Sama achie kazi mpya, ikiwa ya kwanza amemshirikisha msanii Aslay na ya pili akiwa amemshirikisha msanii Nyoshi. Sasa nakusogezea hapa mwanangu kibabe kinoma noma, unaweza ukawa msanii lakini pia usiwe mwanamuziki. Bwana, jifunzeni sana vijana wenzangu kuwa na somo hili kwenye maisha yenu. Msingi wa kwanza ni kuwa na watu wengi zaidi wa kuwasemea kwa mazuri na hata yasiyo mazuri, maana watu ndo huleta vitu, sio vitu huleta watu. Hata vitu vinasimamiwa na watu, so tujifunze kuwa na msingi watu kuliko vitu, heshima na nidhamu. Jambo la msingi pili, tujifunze kuacha alama kwenye kila sehemu ambazo tunazoombwa msaada kwa namna moja au nyingine. Haimaanishi ukubali kila uombacho, hapana, bali jitahidi kushiriki hata kwa ushauri tu. Asanteni sana. Ni kauli fulani vya BARNABA Boy, nikaona sio mbaya kama siku hii ya leo na kudondoshia kupitia BONGO Bless ya Bongo 5. Sasa mchongo ni kwamba baada ya Sukari kufanya vizuri sehemu mbalimbali, sasa tunatakiwa tutarajie kukutana na ngoma mpya kutoka kwa msanii Official Zuchu wiki ijayo. Hii imekuja tu baada ya kupost screenshot aliyokuwa akichati na Sallam SK ambayo inaonyesha pia akipewa maelezo ya kutoa wimbo wiki inayokuja, huku akisindikizwa na caption fulani vya Kinyamwezi kinoma noma ikisema mabosi wakisema mimi nani nipinge. Bwana, shout out kwako bosi Mgara kutoka BONGO Bongo 5 pale. Mimi naitwa Ibra Tank, nikukumbusha tu kwenye kipaza namba moko, na nataka nikuangushia hii hapa moja kati ya track ambayo inasumbua kinoma saizi kwa sasa Tanzania, imekuwa kama wimbo wa taifa. Ni track moja inaitwa Lisa, amefanya Rapcha TZ. Sasa mchongo ni kwamba ngoma ya Lisa ya msanii Rapcha TZ inaendelea kufanya vizuri katika digital platform tofauti, huku ikiwa nambari moja katika trending YouTube, lakini jumla ya viewers laki kama 4 vina usha au sio? Miongoni mwa comment ambayo inaenea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni comment ya shabiki ambaye alipitia katika moja ya post ya producer Majani, au sio, na kumtaka msanii Diamond ya post wimbo wa msanii Rapcha, huku akiendelea kwa kusema Mungu atamlipa kwa kufanya hivyo. Lakini pia Majani bwana naye amepost comment hiyo hiyo katika IG yake na kusindikiza caption ambayo ilikuwa inasomeka at Diamond Platnumz, mfungulie milango kijana wetu bwana, Tanzania imeshamkubali namba moja on trending, track inaitwa Lisa. Bwana, issue kama hizi hapa. Sasa mchongo ni kwamba unajua kuna wale washikaji ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanajaribu kumpinga kinoma noma mwanangu Simba ili asichukue ile tuzo ya BET pale mbele. Sasa mchongo ni kwamba jamaa amekuja kuonesha kwamba hata kama ana visilani, jamaa ana jiwe la kujitosha kinoma noma. Jamaa anakuambia mimi ni Mnyamwezi, au sio? Jana, siku ya jana pia Diamond Platnumz kwenye Instagram story yake alionekana kwamba akionyesha vitu vyake vya thamani kadirio ya haraka haraka, unaweza kusema kama ni milioni 500, milioni 700 hivi. Na hii yote ni kwa ajili tu ya kuonesha kwamba mimi hata kama nikashindwa basi mchongo wa jiwe ninalo la kutosha. Hiyo ndio moja kati ya updates ambayo nimekusukumia siku hii hapa ya leo. Lakini tukiachana na hiyo, nataka nikusogezee hapa bwana, moja kati ya washikaji ambao wanaonekanaga kama pale Wasafi wanavimba hivi ni jamaa mmoja anaitwaga Sallam SK, manager Diamond Platnumz. Sasa huyu bwana amekuja kuangusha na hiki hapa chuma ambacho kama kitaa hivi kimekuwa kimezuazua mtafaruko. Pia Diamond Platnumz, moja katika kitu ambacho alikuwa amekiposti kwenye Instagram story yake ni vile ambavyo alimweka akiwa ameposti kitu ambacho kilimuonesha Sallam SK akiwa na rekodi goma, au sio? Sasa unahisi Sallam SK mwanangu atamada kinoma noma kwenye kurekodi kazi, yaani kuwa msanii au Sallam SK abakibaki kule kule kwenye masuala yake ya umeneja? Mimi sina mchongo zaidi mwanangu, unaweza kunicheka kupitia nambari ya simu 0622080916 au la ukaingia kwenye kurasa zetu za kijamii pale Instagram BONGO Bongo 5 kama kaa, au andika Mgallah TZ Bongo 5, alafu unadondosha comment yako kama Sallam SK atafaa kumada kwenye segment ya uimbaji kama kawa au la abaki kule kule. Sasa ili usipitwe na segment zetu za kila siku zinazohusiana na updates zote kuhusiana na michongo ya new joint, lakini pia scandals za wasanii, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, andika BONGO Bongo 5 kama kawa, lakini bofya pale kikengele ili kupata updates za kila siku. This is how we do and we taking over and this is BONGO.
Ni kama kuna tumibui hivi.